Kabla barabara haijajengwa tulikuwa tunapata vumbi kali sana, mafua, tulikuwa tunashikwa na mafua, lakini sasa hivi tunashukuru barabara ilivyojengwa, hiyo mambo ya mavumbi nini yameondoka. Mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo, lakini tunashukuru sasa hivi wateja tunawapata, wanakuja labda wanatoka maeneo mbalimbali huko, kama huko mbele kule na maeneo ya Nane Nane, wanakuja kujisikia nakula, wanakuja kula huko chakula. Tunamshukuru Rais kwa kututengenezea hii barabara.
Kweli tunashukuru kwa maendeleo ya barabara. Mwanzo tulikuwa tunapata shida sana ya vumbi, ila sasa hivi ni lami tu. Kutoka pale barabarani BP mpaka hapa tu ilikuwa Bukujero, lakini sasa hivi unakuja kwa buku. Namshukuru sana Mama Samia kwa kututengenezea miundombinu ya barabara.
Barabara hii ya Themi Viwandani yenye urefu wa kilomita 1.4 imepandishwa hadhi kuwa barabara ya lami. Jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 175 zimetumika katika ujenzi huu, ambapo umechangiwa na vyanzo viwili vya fedha, ikiwepo fedha kutoka tozo ya mafuta karibia shilingi bilioni 1, lakini na shilingi milioni 175 kutoka mfuko wa jimbo. Kwenye barabara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna taa ambazo ni za kutumia mwanga wa jua, ziko taa 37 na zote zinafanya kazi.
Tuna kipindi kirefu mno ambacho wananchi wameteseka sana, sio kwa maji ya mvua, lakini pia sio kwa barabara za kufika manyumbani kwao. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tumeweza kupata lami ya kilomita 1.2 imetuonyesha, imetoa taswira kubwa sana kama serikali yao imeona tatizo lao, lakini pia imetambua kwamba walikuwa na shida gani.
Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana kwa ajili ya magari kufika hapa. Walikuwa tunapata shida sana kwenye season ya mvua, na vile vile magari zetu zilikuwa zinavunjika sana. Na pia in general tukiona wakija wateja kutoka nje ya nchi, nchi jirani, wakija kuangalia eneo ya viwanda na infrastructure yake haijakaa sawa, kidogo walikuwa wanapata wasiwasi na uwezo ya kiwanda pia. Lakini tumeona kwamba serikali yetu imenotice hiyo shida na wameifanyia kazi haraka sana. Tunashukuru sana Wizara ya TAMISEMI, tunashukuru sana TARURA, tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge. Ameangalia hiyo tatizo yetu na ameifikisha kwenye sehemu maalum.
Tumeona kupitia serikali ya awamu ya sita, sasa hivi Tanzania ya viwanda tunaiona kwa vitendo, barabara zinajengwa na shughuli zinakuwa rahisi zaidi. Kwa sisi tunachokiomba mwenyekiti pamoja na bodi yako mtusaidie katika kuendeleza Tanzania ya viwanda ili barabara hii angalau, kwa sababu kilomita zilizobaki hizi ni kama kilomita 2.8 kutoka hapa kuunganisha mpaka kule eneo la World Vision, lakini viwanda vyetu vinaishia hapa kwenye depot ya Coca-Cola. Tukasema kwa kuanzia kwa sasa priority yetu kubwa tukipata support mpaka kwenye eneo hili ambayo haizidi kilomita 1, alafu huko kwingine sasa tutaangalia kadri budget inavyopatikana na uwezo wa serikali utakavyokuwa. Tutaendelea kuwashukuru sana, tuna imani na TARURA, tunajua kwamba mpo kimkakati zaidi, na mwenyekiti, sisi tuna appreciate sana. Tunafahamu hii nchi ni kubwa, lakini kitendo cha kuamua kuja kututembelea jimbo letu la Arusha mjini ni upendeleo wa hali ya juu sana.
Kwa hiyo tumshukuru Rais wetu kwamba ametuwezesha, ametupa uwezo kwa maana ya rasilimali fedha ambayo ndio imetuwezesha tukafanya hiki tulichokifanya. Kama ulivyosema Mheshimiwa Mbunge, fedha zilikuwepo hata huko nyuma, lakini zimepangwaje, zimegawiwaje, ndicho kikubwa ambacho kimezileta kwetu sisi, na sisi kwa sababu tumejipanga kama unavyosema wewe mwenyewe, angalau tunajua vipaumbele viko wapi, tuendeje, angalau kitakachokifanya kionekane na kiwe na impact, wananchi waweze kukiona. Ninachoshukuru zaidi ni kwamba kwa kiasi kikubwa tumepata sifa kila tunapokwenda, lakini pengine sifa hizi mwendee Rais mwenyewe aliyetutuma. Sisi tutaendelea kufanya kazi, tumesikiliza maombi yenu na tunaangalia nchi yote kwa pamoja.
Cha kusema kwamba TARURA tunakufikisha kusikofikika, lakini na mimi nasema penye nia pana njia, pasipo na njia TARURA tupo.